Ladies and gentlemen, welcome to my channel. So, Tanzania government imepeana order ya shoot to kill nani? Cyprian Nyakundi. Unaona? Sasa mimi swali yangu ni, najua ni kama Tanzania inadhani Cyprian Nyakundi ni mtoto wa kawaida mwenye wanaweza mpata hivi hivi. Unaona? So the reason being ni ati hizo protest zenye ziko TZ, anadai kwamba Cyprian Nyakundi ni one of the people wenye walizianza au ndo walianza kunini wasee through Twitter nini nini ndo zikaanza. Unaona, mtu mwingine ni ule Niffer, mwingine ni Mange Kimambi, ya mwingine ni huyo. So historia ya Cyprian Nyakundi hakuna venye Kenyans wanaweza kubali story. Unaona, of which mtu atatoka aje nchi ingine kwenda nchi ingine to shoot the resident ama citizen wa hiyo nchi ingine, ni kitu haiwezekani. Unaona, ni kama tu hapa Kenya tuseme tuishie TZ tutafute msee then tummurder. Unaona, so I think huyo Tanzanian authorities inafaa kwanza ifanye research, unaona, na iangalie kwanza Cyprian Nyakundi ni mtu aina gani na alianza hivi vitu lini na ameexpose vitu ngapi za kina nani, unaona, juu kuna watu more dangerous than hadi huyo TZ Prezo, unaona, but Cyprian aliwa expose wote na bado anaendeleaga kuexpose na hajawahi fanyiwa kitu, hajawahi patikana, hajawahi pigwa kitu. So sijui mbona TZ inataka kuplot hii narrative ya iko honest, iko humble, hakuna kitu ilifanya, but of which ni opposite. Unaona, tunajua ni the real opposite kwa sababu kitu inaendelea ni ati watu hawadai prezo. So if watu hawadai prezo, watu wameenda kwa streets, unaona, wenyewe hata kama wamekuwa initiated na wasee nini nini, wamechochwa chochwa, wamepata hiyo psych, hiyo momentum lazima tu ianzie mahali fulani. So if that's possible, then inamaanisha shida si Cyprian Nyakundi, shida si Mange Kimambi, shida si Niffer, unaona, shida ni serikali, na kitu wanataka ni serikali ishuke. So hizi stori zote zenye of which hiyo kitu wamefanya, hiyo kitu wamesema hawezi ifanya, na hata mi natamani nione wakifanya, afu tuone sasa between Kenya and TZ, which is the capital city of Africa.